Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina. Mimi naitwa Sikifeli Kiawike, info mo update ambaye nakupa update mbalimbali. Kifafa akisababishwi na upepo, tumia miatisai. Kifafa ni ugonjwa unaowapata watu wa rika zote, huku chanzo chake kitaalamu ni ubongo kukosa glucose na hewa ya oksijeni. Katika baadhi ya makabila hapa nchini, mtoto akipatwa na tatizo hilo inazuka dhana ya kuwa kapitiwa na upepo ama mdudu kwa maana ya jini. Wakati huo huo, mzazi hukumbwa na taharuki kubwa, huku akihangaika namna ya kumwezesha mtoto wake kuondokana na tatizo hilo. Hata hivyo, uzoefu unaonyesha kuwa mara nyingi kabla mtoto hajakumbwa na kifafa ama degedege, huugua kwanza homa baridi kama malaria, na anapokosa tiba stahiki ndipo hukumbwa na tatizo hilo. Baadhi ya matabibu wa tiba asili mara nyingi wamekuwa wakiwaaminisha watu dhana hii kuwa mtoto anakuwa amepitiwa na mdudu ama pepo mchafu. Tatizo hili linaweza kumalizika kwa kutumia miatisai au andaa mchanganyiko wa mafuta ya samaki, utumbo wake, maini na matamvua. Weka ndani ya chombo kisichopitisha hewa muda wa siku 44, kisha utoe, changanya na mafuta ya nazi ama ya kitunguu saumu, kisha mpake mtoto utosini na kwenye viungo vyake, mikunjo kama magotini, kwa nyuma, kwenye mgongo na pua, bila kusahau shingoni. Kwa kufanya maandalizi ya dawa hiyo unaweza kumsaidia na akawa na afya njema na akawa vizuri zaidi. Kwa hiyo tuachane na zile zana za kwamba ni pepo wabaya.